Gehe, mtumishi wa kanisa la KKKT, sharika wa Melinze, mtaa wa Melinze kama mwinjilisti. Niliposikia mafunzo haya ya Star Entrepreneurship, kwa vitu vingi nimevipata kama mtumishi ambavyo naweza nikafanya, na huku nafanya huduma ya Mungu, huku nafanya ujasiriamali mdogo mdogo. Kwa kweli mimi nimechukua somo la ufugaji wa kuku. Nilikuwa nafuga, lakini nimegundua nilikuwa nafuga kienyeji sana. Lakini baada ya elimu hii kutoka kwa wajasiriamali, kwa walimu wa ujasiriamali, kuna kitu kwa kweli nimekiongeza na ninaamini naenda kukua sasa kiuchumi katika maisha yangu.
Nini unawaambia wananchi wengine ambao mpaka muda huu wanafikiri kujifunza ujasiriamali lazima uwe na kipato kikubwa?
Kwa kweli nitoe tu wito hasa kwa vijana na wakazi wa mji wa Njombe na watu wote kwa ujumla. Kwa jinsi ya semina tuliyoipata hapa, mimi mwenyewe nilikuwa najua lazima uwe na mtaji mkubwa ndivyo unaweza kufanya biashara, unaweza kufanya kazi, lakini wenzetu wametufundisha kwamba hata ukiwa na shilingi 5,000 unaweza ukaanzia hiyo na baadaye ukawa tajiri mkubwa kabisa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, wakisikia semina yoyote, embu wajaribu kwenda ili wapate mafunzo ambayo yatatoa kwenye maisha. Tusubiri ajira ya serikali. Serikali na yenyewe ina mambo mengi, watumishi watu wapo wengi, kwa lazima kila mmoja ahusike kwenye ujasiriamali ili kujikimu kimaisha.
Naitwa Anziti Wilson Ngimbusi, mimi ni katibu vingi. Toka sasa sitafanya tu biashara ya ufugaji, nataka kwenda kuongeza biashara ya duka, ikiwa ni pamoja na uandaji wa karanga, uandaaji wa unga wa uji wa lishe, kwa sababu tumejifunza kwenye lishe kupitia nafaka inayoitwa choroko. Kumbe choroko ina kazi kubwa katika mwili wa binadamu. Kwanza choroko hiyo tumejifunza kwamba ni dawa ya allergy, na watu wetu mara nyingi wamekuwa wakipata shida ya allergy. Kumbe tunayo dawa nzuri katika nafaka ambazo sisi wenyewe tunazo, tumeshindwa kujua kama ni dawa. Lakini kupitia semina hii nimejifunza kwamba nikitengeneza uji wa lishe kwa kupitia nafaka ya choroko inaweza kuwa ni biashara nzuri.
Wa Njombe mjini. Kiufupi ni kwamba nimekuja kwenye mafunzo haya ya Star Entrepreneur General kujifunza kuhusu ujasiriamali.
Mimi kule walikuja kuhoji kwenye mkutano wa serikali nilikimbia.
Sisi kama wananchi wa Njombe na wajasiriamali tumejifunza mambo mengi sana ambayo yanaelekea kutuwezesha kimaisha na kutufanya tusiwe tegemezi. Mimi kama mimi ni mwanafunzi, nimetoka shule, nimerudi, nimejifunza mambo mbalimbali, sabuni, batiki, utengenezaji wa keki, upikaji wa karanga, vitu kama hivyo vinasaidia mimi mwanafunzi nisiwe tegemezi kwa mzazi, kwamba kila kitu ninachohitaji ni lazima nimwambie mzazi, hapana. Kwa vitu kama hivyo vinaweza vikanisaidia mimi huko kwenye masomo yangu nikajishughulisha na kitu fulani na kikanisaidia kuendeleza masomo na kutokuwa tegemezi.
Hospitality nifanye mimi, yani nitoe hela yangu ndio bidhaa yako nisinunue kwa mtu mwingine. Hospitality ambayo wana Njombe hatuna. Tukubaliane. Wakati mwenge unakuja, uzuri wangu mimi huwa nasema ukweli, si ndio? Mtu anaweza kuchukulia tofauti, lakini baadaye na kutafuna tafuna unabadilika. Wakati mwenge unakuja, tukamwambia jamani, Njombe toa karibu. Zamani wakati mimi nimefika Njombe, kuna duka nienda kununua bidhaa fulani, nilikuwa nanunua godoro, na mimi mrefu eh? Sasa unakuta sio kila unakoenda unahama na vitu, ndio unapoisikia. Kuna mama mmoja mimi napendaga kumtolea mfano, huwa anatengeneza asali. Sijui wa mikutano na nusa, sijui kama sijui na nini. Ukisikia kuna kikao, hata hivi leo sio kwa sababu tu sijamuona hapa, ila huwa anasikia. Leo hii yule mama anaweza kukutana naye, mimi nikihitaji kwa mfano kama asali, sihangaiki, sio naenda wapi, ni simu. Aisha niletee nyuki wadogo lita kadhaa. Mara pikipiki hii hapa imenifuata. Mimi nitakachofanya nitachukua ile asali nitamlipa mtu wangu. Ila imenifikiaje? Yeye ndo anafanya nini? Anashughulika.